Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad ametoa wito kwa serikali kushirikiana na mamlaka mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa nchini katika kurekebisha kasoro ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara katika chaguzi mbalimbali hapa nchini ili kufanikisha chaguzi hizo kuwa huru na haki. Maalim Seif, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam katika mkutano na waandishi wa habari, ambapo amewakumbusha watendaji wa mamlaka husika kutatua kasoro hizo wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaotarajiwa kuanza tarehe 16 mwezi huu visiwani Zanzibar.
Daftari la wapiga kura lifanyiwe uhakiki kwa mfumo wa kielektroniki unaotumia biometric features ili kuwafuta waliosajiliwa zaidi ya mara moja na pia kuwaondoa waliofariki na watoto walio chini ya umri wa miaka 18. Ni vyema tukatambua kwamba mizozo yote ya kisiasa Zanzibar huanzishwa na kuchochewa na ukiukwaji wa sheria na taratibu za uchaguzi zilizowekwa, hasa kuanzia hatua ya uandikishwaji wa wapiga kura, uhesabu wa kura hizo na utangazwaji wa matokeo ya uchaguzi. Na tushirikiane kuivusha salama nchi yetu katika uchaguzi mkuu huu na baada ya uchaguzi mkuu kwa kuheshimu matakwa ya wananchi.
Katibu mkuu huyo pia amesema ni vyema watu wenye sifa ya kupatiwa vitambulisho vya Mzanzibari mkazi wapatiwe kabla ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili kuwabaini watu wanaojiandikisha tofauti na makazi yao husika.